Jambo, karibu Sunday School Pray. Nimeandaa, nimepanga matunda katika kijiti na nitakuwa na uchokozi wa malaika. Je, unajua itakuwaje? Ndiyo, kabisa. Na ni uchokozi mzuri, ni kitu kitakachofanyika kwa mtu na mtu atafurahi. Lakini sijui ni nani atafanya. Nitafanya kitu kwa ajili ya Alexander. Na atakuja hapa baadaye, subiri utamuona. Hivyo kuna moyo kwa ajili yako na unaweza kukuta kuna umbo hapa. Unaweza kukata kwa umbo tofauti. Ndiyo, na zabibu unaweza kuweka pia na ni rahisi. Moyo mzuri na mdogo utachukua zabibu na ni kisu ni kikali sana, hivyo kumbuka kuwa na mtu ambaye anaweza kusaidia kukatakata vizuri. Pia unaweza kutumia kisu ambacho si kikali sana. Unaweza kukata hata kama hutokata vizuri, unaweza kuunganisha pamoja. Tayari inapendeza na tumepata umbo zuri la moyo. Unaweza kuweka strawberry pia. Angalia, ukiunganisha vizuri unahisi njaa. Na nitaweka hapa na nimeandaa ujumbe wa karatasi kwa ajili ya Alexander. Wewe ni bora na ni lazima atafurahi juu ya hilo. Nitaweka hapa alafu nimefikiri naweka ndani ya jokofu ili atakapokuja atayakuta pale. Sawa, yakiwa vizuri kabisa kama hivyo. Hivyo akija hapo baadaye atakapofika tutakuwa tukimwambia Alexander angalie ndani ya jokofu ili aone kilichopo ndani, na ni uchokozi wa malaika. Hivyo ngoja tuone, nitakwambia kuhusu matunda leo. Sio hayo matunda lakini matunda ya rohoni. Hivyo labda unashangaa yatakuwa ni matunda gani hayo? Tutakuwa na wageni hapa leo, hutawaona lakini watasalimia. Tuna Hotspot Moleli hapa, ana utani mwingi, lakini ngoja tuone atafanya nini leo. Lakini leo mimi nitaandaa utani na Alexander atakuja kufundisha kuhusu matunda ya rohoni. Habari yako Alexander? Sawa, alafu tutakuwa na kuabudu na watoto waandishi wa habari watakuja pamoja na maombi ya ubunifu. Yatakuwa ni ya kipekee sana leo. Hivyo nitafanya usafi hapa, nitamaliza na tutaona ni nani atakuja.
Halo wavulana. Halo, halo. Halo wasichana. Halo, halo. Mnaweza kupiga kelele? Yesu. Mnaweza kupiga zaidi? Yesu. Halo wavulana. Halo, halo. Halo wasichana. Halo, halo. Mnaweza kupiga kelele? Yesu. Mnaweza kupiga zaidi? Yesu.
Karibuni kwenye sherehe kubwa, kila mtu aje njoo kusherekea. Mungu ni mwema na Yesu ni bora. Tunataka kuruka, kucheza, kufurahi. Oh, inakuwa ya kufurahisha wakati Yesu anapatanisha. Maisha ni adha na Yesu ni pamoja nasi. Halo wavulana, halo, halo, halo wasichana,
halo, halo.
Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo. Karibuni kwenye sherehe kubwa, kila mtu aje njoo kusherekea. Mungu ni mwema na Yesu ni bora. Tunataka kuruka, kucheza, kufurahi. Oh, inakuwa ya Anapatanisha. Maisha ni adha na Yesu ni pamoja nasi. Halo wavulana, halo, halo, halo wasichana, halo, halo. Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo.
Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, Mnaweza kupiga kelele?
halo, halo. Yesu.
Mnaweza kupiga zaidi?
Yesu.
Halo wavulana,
halo, halo.
Halo wasichana, Mnaweza kupiga kelele?
halo, halo. Yesu.
Mnaweza kupiga zaidi?
Yesu. Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, halo, halo. Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo.
Halo. Halo. Unanisikia? Ndio, nakusikia. Okay.
Jambo, jambo, ni Osbo Molel hapa. Najisikia kiu sana. Habari, naitwa Osbo Molel. Najisikia kiu sana. Je, ni joto nje? Ndiyo, kidogo. Nitafungua jokofu na kuchukua maji. Labda waliweka hapa kwenye jokofu. Wow! Kuna nini hapa? Matunda? Na pia kuna ujumbe hapa. Inasemaje? Kwa Alexandra. Je, itakuwa maana gani kwa Alexandra? Mimi pia naweza kufanya kitu kizuri kwa Alexandra. Si huyu tu. Ndio. Oh. Matunda. Oh, strawberry, zabibu na tikiti maji. Habari. Habari baba. Nitatengeneza saladi kwa ajili ya Alexandra. Lakini sihitaji hivi vitu tu. Ngoja tuone ndani ya jokofu. Wow, kuna ketchup na mustard na mayonnaise hapa. Napenda kuwa na hivi vitu kwenye chakula kama tambi. Unaweza kuweka hii hapa. Hii hapa kuna nyanya na hii kwenye matangu. Ndio, unaweza kuweka kwenye saladi. Tunahitaji vitu zaidi pia. Oh, na sahani ni vizuri. Na kijiko kikubwa ili aweze kula vizuri kama hivi. Nini cha zaidi nahitaji? Labda sukari. Oh, na pipi. Oh, na ile pale. Nahitaji hizi hapa. Sasa niko tayari. Ndio. Nitachukua kwa kutumia mikono yangu. Niliosha mikono yangu kwa sababu nilienda chooni. Nitaongeza na strawberry pia. Hiki ni nini? Oh, kinafurahisha sana. Oh, moyo. Ni nzuri kweli. Nitaweka hii moyo hapa.
Inapendeza. Na pipi ya pinki nitaweka hapa, ya kijani na bluu. Imependeza sana, imependeza sana. Hii hapa. Nafikiri itakuwa nzuri sana. Sasa nitaweka na nanasi kama hapendi matango. Nadhani atapenda. Nitafunga hapa kisha nitaweka hapa. Unadhani atapenda? Sawa sawa, atapenda. Nitachukua na ketchup. Itapendeza, itapendeza. Nafungua na mimina nyingi nyingi nyingi. Inaanza kupendeza sana. Inapendeza. Unadhani kingine ni nini ninaweza kuweka? Nachukua sukari. Naweka sukari. Inaanza kuwa na rangi nzuri. Naweka na kijiko hapa. Nini bado? Nini bado? Niweke ujumbe. Nampenda Alexandra. Namwalikia ujumbe. Ujumbe nzuri. Na chakula kizuri aje akione. La, la, la. Alexandra. Ujumbe aje aone. Namwekea hapa. Haya, safi safi. Naanza kurudisha taratibu. Narudisha. Vyote vyote vyote. Narudisha vyote kwa haraka haraka. Kwenye jokofu vyote. Nasikia sauti. Sikiliza, sikiliza. Nahisi ni Alexandra anakuja. Niende kufanya haraka haraka. Jamani, nachelewa. Vyote naviweka haraka haraka. Natoa jamani. Nimeanza kuchoka sasa. Jamani, nitaviweka wapi? Nitavificha hapa. Nimesahau nini? Vyote tayari nimesafisha. Kwa heri, kwa herini. Tutaonana wakati mwingine.
La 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 la. Jamani, nimekimbia sana. Nilikuwa huko nje nikicheza na kurukaruka. Nilikuwa na wakati mzuri sana. Sasa itakuwa vizuri kama nikila matunda kama ndizi au chochote. Leo tutaongelea kuhusu matunda ya Roho wa Galatia 5 mstari wa 22. Oh, ni nini hichi? Angalia hapa. Angalia kwa Alexandra, ni kwa ajili yangu. Kuna mtu kanitengenezea kitu kizuri. Kuna strawberry, sosi ya nyanya, sukari, na hii inaonekana kama inaonekana ni tamu sana. Je, unafikiri nionje? Kweli? Ndio. Je, ni sawa kama utanisubiri wakati ninapokuwa nakula? Nitakula haraka na nitakwambia kuhusu matunda ya Roho, lakini nitaanza na strawberry. Napenda sana strawberry. Ah! Baya! Ilikuwa mbaya sana. Nitafungua friji. Nitakunywa maji. Umesemaje? Niangalie kitu kingine ndani ya friji. Niangalie? Sawa. Naangalia. Oh. Wow.
Umeona? Kuna ujumbe. Kuna ujumbe mwingine hapa umeandikwa kwa Alexandra. Wewe ni bora. Lakini wow, ni matunda mazuri. Lakini sio huyu aliandaa uchokozi kwa sababu matunda yale hayakuwa mazuri. Mnaniahidi? Vizuri. Wow, napenda sana strawberry. Haya ni matunda mazuri sana. Nimefurahi sana. Ndio. Sasa nitakuonyesha kitu tutakachojifunza leo. Nitasogeza hapa kwanza. Nitaangalia kama nitapata ili nikuonyeshe. Hii hapa itakuwa vizuri zaidi. Sawa, angalia. Leo tutaongelea kuhusu matunda ya Roho. Sio kama Mungu anataka kutupatia sisi matunda kama ndizi, maembe au machungwa. Sio hayo tunayoongelea hapa. Ni matunda katika maisha yetu. Matunda haya yanapaswa yawepo ndani ya mioyo yetu. Kwa mfano, angalia hapa. Hapa inasema upendo na chuki. Je, lipi hapo ni tunda zuri? Ndio, upendo ni mzuri, chuki sio mzuri. Angalia hapa, limeandikwa furaha na huzuni. Kitu kizuri hapo ni furaha na kibaya ni huzuni. Kuna uvumilivu na kutokuwa mvumilivu, alafu kuna utu wema na kutokuwa mtu mwema. Ni hivi, Mungu anataka tuwe kama haya matunda mazuri. Hapendi tuwe na matunda mabaya katika maisha yetu, kwa sababu hamna mtu anapenda kuwa mchoyo. Unatakiwa kuwa rafiki. Unatakiwa kuwa mwema na sio kuwa na chuki. Unatakiwa kuwa mwaminifu na sio kutokuwa mwaminifu, kwa sababu sio vizuri kabisa. Unatakiwa kuwa na fadhili na moyo mzuri na sio kujisifu. Na mwisho kabisa, unatakiwa kuwa mpole kiasi. Hutakiwi kuwa na hasira, sio vizuri. Unatakiwa kuwa mwenye amani na utulivu. Sio rahisi na sidhani kama wengi wetu tunaweza kuwa hivi, lakini unatakiwa kujitahidi kadri uwezavyo ili uweze kuwa na matunda haya mazuri na sio yale mabaya. Sawa? Hivyo matunda ya Roho ni mema. Nitaendelea kula hapa. Tutaonana siku nyingine. Bye. Bora zaidi.
Sisi ni wa familia ya Mungu,
Nani aliye juu yetu?
yeye aliye na nguvu zote.
Yeye yuko pande wetu.
Sisi ni wa familia ya Mungu,
Nani aliye juu yetu?
yeye aliye na nguvu zote.
Yeye yuko pande wetu.
Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Tunaimba hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey. Sifa zote ni kwako. Sifa zote ni kwako. Sisi ni wa familia ya Mungu,
Nani aliye juu yetu?
yeye aliye na nguvu zote.
Yeye yuko pande wetu.
Sisi ni wa familia ya Mungu,
Nani aliye juu yetu?
yeye aliye na nguvu zote.
Yeye yuko pande wetu.
Ni nani aliye juu yetu?
Hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey, sifa zote ni kwako. Sifa zote ni kwako. Wewe ni mkubwa, wewe ni ajabu, nguvu ndani yako. Sifa zote ni kwako.
Ni muda wa kufanya usafi sasa. Kuna mtu amefanya usafi? Oh, hapa eh? Ni Alexander labda, kwa sababu ni yeye aliandaa uchokozi wa malaika. Oh, niliwaza nije kusafisha hapa. Je, lakini aliona matunda? Asante, lakini angalia hapa. Ameandika, asante Birigita, ujumbe ulikuja na nilijua ni mimi. Inafurahisha sana. Na sasa tutaenda kuwaangalia watoto waandishi wa habari.
Majina naitwa Brightness Elipendo, mwandishi wa habari mtoto. Leo naenda kuuliza maswali. Kwa majina naitwa Brightness Elipendo. Je, unaitwa nani?
Naitwa Esther Joel.
Leo naenda kuuliza swali. Matunda ya Roho ni kama vile upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, upole kiasi. Je, ni tunda gani kwalo kwako?
Uvumilivu.
Kwa nini?
Kwa sababu ni vizuri kuvumilia mwenzako. Kwa mfano akikufanyia kitu kibaya ni vizuri kuwasamehe.
Je, ni tunda gani lipi kwalo kwako?
Upendo.
Kwa nini?
Sababu ukiwa na upendo, kwanza Mungu ni upendo. Sababu Mungu alitupenda na akatusamehe dhambi zetu, akamtuma mwanawe pekee kuja kutuokoa. Kwa hiyo upendo ni mzuri katika maisha.
Leo tumezungumzia kuhusu matunda ya rohoni ni furaha, amani, uvumilivu na mengineyo. Na sio kwamba tunaweza kujaribu kufanya hayo peke yetu. Hatuwezi, hapana. Lakini tunapata kumjua Yesu, halafu pia kuna kumjua Roho Mtakatifu tunapata kupitia Yesu muda wote ambao ni yeye mwenyewe hufanya matunda. Ndipo tunapompenda yeye, tunakuwa wenye amani, upendo na vitu vingine vizuri. Na tunapompa muda Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuwa na matunda mazuri. Na sasa tutapata muda wa Roho Mtakatifu na Yesu pia. Hivyo tutaandaa na tutachukua boksi letu la vifaa vya maombi na nitalichukua. Hivyo kila mara huwa nina vifaa vya maombi, kila kitu ambacho tutatumia wakati wa maombi, kwa sababu tutakuwa na maombi ya tofauti na ubunifu wa namna yake. Ngoja tuone, tuangalie ndani ya hili boksi hili. Tara, angalia, ni vyema sana. Kuna matunda. Ni bakuli lenye matofaa. Leo nimewaza hivi, yoyote ambaye ataomba atachukua kipande kimoja cha tunda, halafu atachukua kipisi hichi cha tunda. Wakati huo huo atakapokuwa akila ataongea na Yesu. Labda anaweza kuwa hivi, labda ana shida, kama anahitaji msaada na anahitaji matunda ya rohoni. Labda ana wakati mgumu na huna furaha au ni mwepesi wa kukasirika. Tunaomba ili nguvu itakusaidia. Au labda unaogopa kitu fulani, tutaomba hivi nguvu itakusaidia pia. Au kuna kitu kingine cha zaidi unachokitaka na utachukua vipisi hichi Cha tunda na utaomba kitu ambacho unataka. Yesu, naomba unisaidie uvumilivu zaidi. Hivyo nao ndivyo tutakavyofanya. Labda utachukua tunda moja au vipisi vingi vya heri. Natumaini tutaonana tena.